Ebana, kama ulimisi miondoko ya Founder TZ kwenye nyimbo zake, basi sasa hivi sina shaka utakuwa unaondoa kiu kabisa. Hii ni kufuatia kwa Founder TZ kuweza kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Sitaki, wimbo ambao umeachiwa mchana huu wa leo. Sasa Founder bwana ni kama vile alipitisha hivi kipindi kirefu baada ya kuwepo shule, lakini kwa taratibu zingine ambazo zimekuwa zikiendelea za kimuziki, management yake nzima imekuwa ikiendelea kuhakikisha kwamba Founder bado anakuwa available kwenye game yetu ya muziki hapa Tanzania na maeneo mengine, kwa sababu wanahakikisha kwamba licha ya kuwa mwanafunzi lakini anaweza kumanage kuweza kuachia kazi zake na zikafanya vizuri na kuzisimamia na kuzipromote kabisa, ikiwa yuko chini ya kampuni kubwa kabisa ya Ziki Media. Sasa Founder leo hii ameweza kuachia wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Sitaki. Wimbo huu una maudhui ya kimapenzi kwamba kuna mdada anaitwa Nifa na ameelezea story ya wimbo huu kwamba Nifa alimfuata na kuna vitu akawa anamwambia. Founder anasema yeye hawezi kufanya vitu hivyo. Anasema kwamba eti dada huyo Nifa anampenda na anamtaka, lakini Founder anasema sitaki. Ni moja kati ya story nzuri sana ambayo Founder ameweza kuitengeneza ya wimbo huu, kwa sababu kwa umri wake miaka 15 unaendana kabisa na jinsi gani sasa hivi wanawake wengi wamekuwa wakitaka watu wadogo, yani wenye umri mdogo. Kuna lugha moja ambayo inatumika, wanasema kwamba mishangazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii yetu kwa hivi sasa. Watoto wadogo wamejiingiza kimahusiano na wanawake ambao wamewazidi umri, wengine wakienda mbali zaidi kutoka na mtu ambaye umri wake unaweza ukafanana na mama yake. Kwa hiyo ni uhalisia wa maisha sasa hivi ambao Founder ameweza kuuimba humu ndani. Wimbo unaitwa Sitaki, ukisimamiwa na producer ambaye ni Troni. Troni amekuwa ni producer ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi nyingi sana za Founder. Toka ametoka Nyarugusu Kigoma, amekuja Dar, Founder amekuwa akifanya kazi na producer Troni ambaye yeye yuko under Pluto Republic kwa S2 Keys. Founder tayari ameingia kwenye familia ya S2 Keys. Sina shaka akina Diamond, kina Babu Tale na wasanii wengine wengi wanamtengenezea Founder tobo zuri zaidi kwenye game hii ya muziki, kwa sababu hii ni future WCB ya baadaye, ni project ambayo Babu Tale ameiweka na anatamani sana kuweza kuitumia kwa hapo baadaye. Kwa hivi sasa kama ambavyo ahadi yake iliweza kutoka kipindi hiko ni kwamba ataendelea kusoma, lakini kipindi cha likizo akija, basi kama kawaida atazidi kuachia kazi zake na hakuna kitu ambacho kitazuilika kwa msanii huyu Founder TZ. Wimbo huu ni wimbo mzuri, wimbo fulani hivi umetulia, wenye miondoko fulani hivi ya taratibu taratibu, tarumbeta kwa mbali, lakini vile vile kuna miondoko ya aina nyingi ambayo inavutia sana kwenye wimbo huu. Umetulia kusikiliza, una maudhui mazuri, lakini vile vile hata maneno ambayo yameweza kutamkwa humu ndani basi yamekuwa ni ya kuvutia sana, kitu ambacho mashabiki tayari wamekwisha lipuka kwenye YouTube ya Founder TZ kuweza kuonyesha love na kuweza kuandika komenti nzuri juu ya msanii huyu ambaye ameachia wimbo wake mpya kutoka pande za Nyarugusu mkoani Kigoma. Sasa jana bwana, kabla ya wimbo huu haujaachiwa, Babu Tale kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe kwa kuashiria kutoka kwa wimbo huu unaokwenda kwa jina la Sitaki. Hapa ngoja kwanza nikurudishe kidogo nyuma maneno ya Babu Tale ambayo aliweza kuyaandika. Dogo ameshaanza kulalamika eti kuna mdada anamtaka. Jamani, katoto kangu bado kanasoma, mbona mumeshaanza kukafungia minara tena 5G? Wimbo mpya wa Dogo Founder TZ unaitwa Sitaki. Nimeamua utoke. Hapa Dogo ameandika sana. Huu ni msimu wa likizo kwake, basi ni ngoma na masomo ya jioni, na siku hizi mikwara yake SMS zote eti anaandika kizungu ili anikomeshe. Akaweka emoji za kucheka kisha akamalizia pale na hashtag fulani hivi ambayo amekuwa akiitumia kila siku ya The Black Godfather. Sasa huu ni ujumbe ambao Babu Tale aliweza kuandika jana kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram kama Babu Tale, ambao uko verified, una blue tick kutoka Instagram, na watu wakawa wana attention kubwa sana ya kuweza kusikiliza wimbo huu wa Founder TZ, japokuwa aliweza kuposti kionjo kidogo, lakini kupitia kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Founder mwenyewe kwenye Instagram yake hajaweza kupandisha chochote. Posti ya mwisho hapa ilikuwa mnamo Oktoba 23 ambapo aliweza kuhudhuria tuzo za Tanzania Music Awards, ambapo wasanii mbalimbali waliweza kushinda tuzo hizo kama kina Diamond, Harmonize na wasanii wengine ambao waliweza kushinda tuzo hizo. Sasa Hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa Founder, kwa sababu Founder bwana ni moja kati ya msanii mdogo kwanza, lakini vile vile amejikusanyia fan base kubwa sana kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Founder na asili ya Kongo kutoka pande za Kongo pale, lakini Nyarugusu ni kambi ya wakimbizi iko pale Kigoma, na Founder ndipo alipokuwa anakaa pale na familia yake kwa ujumla. Lakini ukiachilia mbali familia yake na Founder na kazi zake na vitu vyao ambavyo amekuwa akivifanya vimeakisi kabisa maisha ya Founder kwa hapa Tanzania hadi kumfanya aweze kupata shavu kutoka kwa Babu Tale moja kwa moja kumsafirisha kutoka Kigoma hadi kumleta Dar es Salaam. Na so far safari yake ya muziki imekuwa ni njema kabisa, imekuwa ni nzuri kwa sababu ilipata blessing zote kutoka kwa mama yake mzazi, lakini kwa wajomba wa Founder, ndugu wa karibu na watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi, waliamua kumbless dogo aweze kusaidiwa na Babu Tale. Na Babu Tale hana shughuli ndogo kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kusaidia watu. Kuna watu ambao tayari amekwisha wasaidiaga, sasa hivi wako kwenye fomu ya muziki hapa Tanzania, lakini vile vile bado hachoki kuweza kuinua vipaji. Kipaji hiki hapa cha Founder tayari kimeinuliwa, ngoma yake mpya inaitwa Sitaki. Sina shaka ni moja kati ya ngoma ambayo itakwenda kufunga mwaka vizuri kwa mwaka 2024, japo inasemekana kwamba huenda dogo huyu akaachia ngoma nyingine kwa kuelekea mwishoni mwa mwaka 2024, ngoma ambayo inaweza ikawa ni collab, kwa sababu nyuma kidogo Founder aliweza kuingia studio na mwanadada mmoja ambaye anaitwa So. So ni mmoja kati ya wasanii chipukizi wa kike ambao pia wanafanya vizuri, lakini so far ni mtu ambaye amekuwa na nidhamu kubwa sana na kujituma kwenye muziki wa hivi sasa. Kwa hiyo watu watarajie surprise kubwa sana kutoka kwa msanii huyo. Lakini ukiachilia mbali story hii sasa ni kwamba Founder kwa ngoma zake ambazo anazifanya zinapata uangalizi mkubwa sana, kwa sababu Troni yupo kwa S2Kizzy na S2Kizzy anafanya kazi na Diamond. S2Kizzy sina shaka ngoma hizi zote yawezekana anazipitia, kwa sababu kipindi kile ambacho Babu Tale alisema kwamba Founder akarekodi kwa S2Kizzy akatoe EP ambapo atasimamiwa na Ayoliza na S2Kizzy. S2Kizzy mwenyewe kuna video ambayo iliweza kuonekana akiwa na Founder Studio na wale watu ambao walikuwa wakimsimamia kipindi kile kabla hajaingia mikononi mwa Babu Tale rasmi kabisa. Kwa sababu dogo huyu kwa sasa hivi anakaa kwa meneja wa Chege, ina maana ni Chege ambaye alijitolea kumchukua na kukaa naye, kwa sababu Chege ni mtu wa Kigoma, hivyo anaamua kusapoti harakati za Babu Tale, lakini vile vile kumsaidia dogo huyu naye apate kubadilisha hali ya maisha nyumbani kwao, lakini vile vile hata kuendeleza vipaji vya muziki. Na Founder mwenyewe aliwahi kukiri kwamba aliwahi kuonana na Diamond Platnumz mara kadhaa akiwa katika studio za WCB Wasafi ofisini kwake. Sasa yote hayo ni maneno ambayo Founder mwenyewe aliwahi kuyakiri kwa mdomo wake mwenyewe. So far ameachia ngoma mpya inakwenda kwa jina la Sitaki. Ni bonge moja la wimbo, wimbo unavutia, mashabiki wameelewa kile ambacho Founder amekifanya. Cha msingi tu ni kuweza kumsupport dogo huyu, na kama bado ambapo hujaweza kusikiliza wimbo huu, basi nenda kwenye YouTube channel ya andika Founder TZ, basi ukifika pale utaipata ngoma hii inayokwenda kwa jina la Sitaki. Sio mbaya ukaweza kushare maeneo mengine na kupromote na kuinua kipaji cha dogo huyu ili kiweze kufika mbali zaidi, kiwe kama wasanii wengine kwa hivi sasa kama kina Marioo ambao walishikwa mkono, lakini vile vile kina Dayo na wasanii wengi ambao walishikwa mkono na watu wengine nao wakainuka kama kina Chino Wanaman. Sasa nikusii kama bado pia huja subscribe katika channel yetu ya ZTV, basi huu ndo wakati mtazamaji, usisite kwa kugusa alama ya kengele, lakini like video zetu, kucomment pamoja na kushare.